من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Allahumma, kwa baraka la darasa hili tunakuomba ya Allah, zitakase nyoyo zetu na unafiki. Ya Rabbi, kwa baraka ya darasa hili tunakuomba tutaharishe na uongo. Ya Rabbi, kwa utukufu wa darasa hili turehemu na uwarehemu wazazi wetu. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na kwa sehemu kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumzia kisa cha Nabii Allahi Musa, mtume miongoni mwa mitume waliotajwa katika Qur'ani, mtume miongoni mwa mitume mursali, lakini pia ni mtume miongoni mwa mitume waliopewa vitabu, kadhalika ni mtume miongoni mwa mitume ulul azmi. Lakini hata safari ya bwana mtume ya Isra na Miiraji ilikuwa baina ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na Mola wake, alikuwa anarejea baina yake na Nabii Musa alayhi salam. Kwa hivyo unaweza ukapata picha Nabii Musa alayhi salam ni mtume wa daraja gani? Kwa hivyo tunamsoma mtume miongoni mwa watume waliopambana na watu wakorofi sana katika dunia, Firauni alayhi la'natullah. Firauni akiambatana na waziri wake mkuu aliyoitwa Haman, lakini alikuwa na jeshi la watu makatili sana. Tulisoma katika darasa lililotangulia, pamoja mtu na ukatili wake, pamoja mtu na nguvu na majeshi yake, lakini hatobaki katika madaraka kwa sababu eti ana nguvu nyingi, kwa sababu eti ana waaskari madhubuti.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayemuweka mtu katika nafasi na ndiye anayemuondoa mtu katika nafasi. Suratul Qasas, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu. Umefika wakati tunataka kuwaneemesha wale waliokuwa wakidharauliwa, wale waliokuwa wakidhalilishwa, wale waliokuwa wakibaguliwa. Wanuria Firauna wa Haman, tunataka tumuonyeshe Firauni na Hamana wake wa junudahuma makanu yahdharuna, yale waliokuwa wakiachelea kwa kuwaua Bani Israila kwa kuogopea madaraka yao yasije yakaondoka, kwamba ukatili na mauaji sio vinavyombakisha mtu katika madaraka. Kwa hivyo tuliendelea na darasa letu hilo, tukasimama katika aya ya 137, aya ya 137. Darasa letu linaendelea katika kauli ya Allah, wajawazna bibani Israila. Allah mtukufu subhana anasema wajawazna bibani Israila, tuliwavusha wana wa Israila katika bahari ile ambayo si jambo la kawaida bahari iweze kugawika na kutengeneza njia, lakini hata walipopita hao waliokuwa wakivuka, hapakuwa na matope, hapakuwa na mawe, hapakuwa na usumbufu wowote. Lakini neno wajawazna bibani Israila, maana yake hata ule msafara wenyewe hapa haukuchukua muda ule unaostahiki mtu wa kutembea kikawaida. Neno hili liko katika kama kauli ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika Suratu Isra. Mwenyezi Mungu anatuambia subhanalladhi asra biabdihi, Mwenyezi Mungu ametakasika ambaye alimsafirisha na kumpeleka mja wake Nabii Muhammad Laila, katika safari ya usiku, na imekuja kwa nakra, maana yake sio usiku wote. Kwa nini safari ndefu kubwa imekuwa kwa muda mfupi? Kwa sababu Mungu anasema asra biabdihi, huyu mja hakutembea mwenyewe, bali Mwenyezi Mungu alimuendesha. Na hapa Mwenyezi Mungu anatufahamisha hivyo hivyo, wajawazna bibani Israila, wana wa Israeli hapa hawakupita wao kama wao, bali Mwenyezi Mungu aliamua kuwavusha. Tunafahamiana, wajawazna bibani Israila. Allah mtukufu anasema tuliwavusha wana wa Israila albahara, katika bahari ambayo ilikuwa usoni pao, tuliwavusha. Faatau ala qaumin, baada ya kuvuka pale wakiendelea na msafara wao, wana wa Israila wakawapitia watu au wakaipitia jamii ya watu fulani, yaakufuna ala asnamin lahum, hao watu waliopitiwa na wana wa Israeli Walikuwa na masanamu yao wanayaabudu. Yaakufuna, neno akafa, itikafu, maana yake ni kukaa. Kwa maana hiyo watu hawa walibaki katika maisha yao, katika uhai wao, ibada yao ni kuabudu masanamu. Kwa hivyo walipofika hapo wana wa Israila, walipoiona ibada ya wale washirikina ya kuabudu hayo masanamu, wakavutiwa nayo. Qalu, wakasema wana wa Israila kumwambia mtume wao, ya Musa, ewe Musa, ij'al lana ilaha, na sisi tutengenezee Mungu. Ij'al lana ilaha, tutengenezee Mungu Musa, kama lahum aliha, kama hawa weneji wetu tuliowakuta hapa wana waungu tele wanawaabudia, basi na sisi tutengenezee Mungu kama walivyokuwa nao hawa waungu. Qal Musa alayhi salam, kwa maneno kama haya ya kijinga aliwaambia watu wake, innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu bado munaotembea na ujinga umewaganda. Innakum qaumun, katumia inna harfu ya taukidi kwamba Musa hili analosema hana wasiwasi nalo. Innakum, hakika yenu nyinyi, qaumun, nyinyi ni watu, tajhaluna, nyinyi ni watu mnaojingikiwa, nyinyi ni watu wajinga, nyinyi ni watu msiojitambua. Shukurani yenu muyaabudu masanamu, shukurani yenu muyatukuze masanamu, shukurani yenu muyanyenyekee masanamu. Mola wenu amewaokoa toka kwa mafirauni, lakini hata muujiza huu mkubwa tuliovuka hapa si muda mrefu, shukurani zenu munataka muwe na sanamu. Innakum qaumun tajhalun. Inna haulai, hakika ya hawa munaowaona wanaabudu haya masanamu, mutabbarun, hawa watu ni wenye kuhilikishwa, watu hawa wataangamizwa. Mahum fihi, kutokana na ibada walizonazo. Ibada hizi watu huangamizwa wenye kuziabudu, lakini wabatilun, na ibada hizi ni ibada zilizo batil, hazina dalili, hazina hoja. Wabatilun ma kanu ya'malun, na haya wanayoyafanya haya ni batil. Mwenyezi Mungu haya hayaridhii. Nyinyi ndiyo munataka ibada ya kuabudu madudu haya. Musa alayhi salam anazungumza na watu wake waliokuwa wakorofi. Anatuambia Mola wetu, wajawazna bibani Israila albahara, ay abarna bani Israila albahara, tuliwavusha wana wa Israil katika bahari iliyokuwa mbele yao. Wa huwa baharul Qulzum inda khaliji Suez al-an, katika fukwe au katika ghuba ya huu mto Naili ambao sasa hivi unajulikana kwa jina hilo. Tuliwavusha hapo, Mwenyezi Mungu anasema. Kwa upande wa Firauni na jeshi lake, maana yake Mungu aliliangamiza. Na anasema katika Suratu Shuarai, Fa akharajnahum, tukamtoa Firauni na wasaidizi wake na majeshi yake, min jannatin, tukawatoa katika mabustani na neema, wa uyunin, tukawatoa katika chemchem za maji matamu, wa kunuzin, tukawatoa wakaacha makanzi ya mali, wa makamin karim, wakaacha majumba matukufu, makazi yenye thamani. Tuliwatoa huko tukenda tukawazamisha katika bahari. Kadhalika wa aurathnaha bani Israila, neema hizi zote tukawakabidhi na kuwapa wana wa Israila. Anasema hivi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yeye ndiyo aliyowatoa mafarao na majeshi yao. Kwa hivyo baada ya Mwenyezi Mungu kuwavusha wana wa Israila, faatau ala qaumin, wakaja wana wa Israila kuwajilia watu au kuwapitia watu, yaakufuna ala asnamin lahum. Hawa watu waliopitiwa ni watu ambao muda mwingi maisha yao, unyenyekevu wao, twaa zao ni kuyaabudu masanamu. Aimaru ala qaumin, waliwapitia watu yulazimuna ala ibadati asnamin lahum, walikuwa wamejilazimisha kuyaabudu masanamu yao. Qalu, walipoona ule utamaduni wa ibada zao na namna ya shamra shamra zao, unajua siku zote mambo haya yanayokuja huwa yanaigwa. Ndio maana Mtume akatukataza, mwisho akasema, si pamoja na mimi mtu atakaye kwenda kuishi katika jamii ambayo sio Waislamu. Kwa sababu gani? Lazima yeye atatoka kidogo kidogo kuacha zile tamaduni zake za Kiislamu, atayazoea yale yaliyo katika jamii ile, na watoto wake pia hawataishi na zile tabia za mzazi wake, bali wataishi na tabia za wale walio wengi katika eneo lile. Leo hata ukisikia kwa mfano Uingereza kuna Waislamu wengi, Marekani kuna Waislamu wengi, lakini Waislamu wa Uingereza kuwalinganisha na Waislamu wa Unguja, basi Waislamu wa Unguja kama maswahaba. Kwa sababu gani? Uislamu wa Ulaya we usikie hivyo hivyo. Tyson kaslimu, hayo matatuu yaliyomo katika mwili wake waweza ukasema huyu ndio kaslimu kweli, lakini huko ndio anaonekana Muislamu. Tumefahamiana eh? Watu huathirika kwa yale yanayozagaa katika eneo lile. Tunazungumza siku zote, tunaililia Zanzibar. Tunaililia Zanzibar kwa nini? Zanzibar imechanganyikiwa, wamekuja watu na tamaduni sio zile za Kizanzibari. Wale Wazanzibari wanaziacha zile tamaduni zao kuzifata tamaduni zile zinazoingia. Zanzibar ilikuwa huwezi kumuona mtoto wa kike kapiga jinzi alafu anatembea barabarani. Zanzibar ilikuwa huwezi kumuona mtoto wa kike anatembea kichwa wazi. Zanzibar ilikuwa na mengi, lakini Zanzibar imepotea na yale mengi yaliyokuwapo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tamaduni zinazoingia. Mshairi anasema Annasu akhlaquhum, watu siku zote watakuwa na heshima kwa zile tabia zao. Fa inhum dhahabati akhlaquhum, ikiwa watu tabia zao zimeondoka, dhahabu, na hao wenyewe watakuwa wameondoka. Kwa hivyo Zanzibari tukisema tunaililia, sio akina Pandu hawapo wenye majina ya Zanzibar, sio akina Makame hawapo wenye majina ya Kizanzibari, sio akina Jecha hawapo wenye majina ya Zanzibari. Kilichoondoka zile tabia za akina Jecha. Umefahamu? Akina Jecha mpaka kesho wapo, akina Pandu wapo, si ndio majina ya Kiungujayo? Akina Makame wapo, lakini annasu akhlaquhum la asmauhum, watu ni tabia zao, sio majina yao. Fa inhum dhahabati akhlaquhum, ikiwa watu tabia zao wameshanyang'anywa, dhahabu, au watu wenyewe ndio washaondoka hao. Kilichobaki ule ushairi kule mbele umenitoka, lakini anasema watu hao ikiwezekana uwawekee matanga. Matanga maana yake si yanafanyika baada ya mtu kufa, eh? Basi Zanzibar iwekewe matanga, sio kwamba watu wake wamekufa. Zile akhlaki za Kizanzibari zilizokuwa mpaka rais yule wa pili Zanzibar wa tatu akasema Zanzibari ni njema, anayetaka na tai. Kwa hivyo walivyopita katika mji huu, qalu, wakasema, ya Musa, ewe Musa, ij'al lana ilaha, tufanyie na sisi Mungu, kama lahum aliha, kama wao walivyo na waungu. Mungu siku zote ndiyo mwenye kutegemewa. Mungu siku zote ndiyo mwenye kuabudiwa. Mungu siku zote ndiyo mwenye kuendesha. Ikiwa Mungu anatengenezwa, tutamuombaje msaada Mungu ambaye msaada wa kuwepo kwake umetoka kwetu sisi? Umefahamu eh? Tayib, ai ij'al lana sanaman, tufanyie sanamu, naabuduhu, tuwe tukiliabudu sanamu hilo, kama lahum asnamun yaabudunaha, kama wao walivyo na masanamu wanayaabudu. Qala Ibnu Atiya, Ibn Atiya anasema adhahiru, uwazi wa maelezo ya hii aya, annahum, ni kwamba Banu Israila istahsanu ma raau, yale walioyaona waliyaona ni mazuri. Ndio tunapoathirika hapo, eh? Hapo ndipo tunapoathirika mpaka leo kuwaona watoto wa Kiislamu wa Kizanzibari, japokuwa ndio bado wanavaa hilo baibui, lakini baibui linalovaliwa ndani, nguo ilivyovaliwa ni ule utumbo wa mbuzi ndio mtu kavaa. Alafu hilo baibui kwa kuwa anataka akuonyeshe ile fremu ya mwili wake, analinyanyua mpaka linafika mapajani, akuonyeshe utumbo aliovaa. Mwenyewe anasema akavaa suruali, eh? Lakini mwanamke wa Kiislamu avai kama vile. Mwanamke wa Kiislamu ana mavazi yake aliyopangiwa na Mola wake, na Mtume anasema laana Allahu almar'ata, Mwenyezi Mungu amemlani mwanamke talbasu libsata rajuli, anayevaa mavazi yanayowahusu wanaume, warajula, na amemlaani mwanamume yalbasu libsata almaraa, anayevaa nguo zinazowahusu wanawake.
Kavaa hirini, kavaa cheni, kavaa vidude gani, eti yeye ndiyo msanii. Saniika kweli na umelaaniwa. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo waliziona ibada hizo ni nzuri kwa kule kuona, sawa. Faaradu, wakataka an yakuna dhalika, iwe ibada hiyo ya kuabudu masanamu, fi shar'i Musa, iwe katika sharia ya dini ya Mtume Musa, wa fi jumlati ma yutaqarrabu bihi ila Allah, na iwe katika jumla ya ibada, mtu akiabudu masanamu iwe amejisogeza kwa Allah kutaka radhi zake. Wa ila, ukiacha mawazo haya, fabaidun an yaqulu li Musa, inakuwa mbali wao kusema kumwambia Musa, ij'al lana ilahan nufarriduhu bil ibada, tujaalie Mungu tumpwekeshe Mungu huyo katika ibada. Inakuwa hili liko mbali. Qala Musa alayhi salam, akawambia, innakum, hakika ya nyinyi, qaumun tajhalun, nyinyi ni watu muliojingikiwa, ni watu majahil, ni watu wajinga. Ai innakum qaumun tajhaluna adhamata Allah, mmejingikiwa utukufu wa Allah hamujui, mmejingikiwa hadhi ya Allah hamuijui, mmejingikiwa heshima anayostahiki Allah hamuijui. Ndio maana mnayasema haya. Wama yajibu an yunazzaha anhu, hamuyajui yale yanayopasa kutakaswa nayo Mwenyezi Mungu, minashariki wanadhir. Mwenyezi Mungu anawajibikiwa atakaswe, hana mshirika wala hana anayefanana naye, fi af'alihi wa fi sifatihi, katika matendo yake na katika sifa zake. Tayib, anasema al-Imamu Zamakhshari, taajab, ebu shangaa, min qaulihim, kutokana na maneno yao haya. Wanasema maneno haya wana wa Israil, ala athari ma raau min alayati aludhma, muda si mrefu wameona miujiza na mambo makubwa, alafu wanakuja wanasema na sisi tunataka sanamu. Walmuujizati alkubra fawasafahum biljahali almutlaqi. Ndio maana Musa akawasifu watu wake kuwa ni wajinga kweli kweli. Wa akadahu, akatilia mkazo kauli yake hiyo kwa taukidi, liannahu, kwa sababu la jahala a'dhama mimma raa minhum wala ashna, hakuna ujinga mkubwa kabisa kuliko huu Musa aliyouona kwa watu wake. Wanatoka kuokolewa hapo, wameona mambo siyo ya kawaida, wameshavuka ng'ambo ya pili. Kama asingelikuwapo Allah anayestahiki kuabudiwa, kwa nini wasikamatwe pale na Firauni? Lakini Mungu aliwavusha, bado wanataka waje kupata sanamu eti la kuliabudu. Ndiyo maana Musa akatilia mkazo kwa kusema, nyinyi watu wangu ni wajinga. Tuko pamoja eh? Tayib. Sasa haya yamepita kwa watu wa Musa. Leo tunayo mambo yanapita kwetu sisi ummati Muhammad. Tunayo mambo tunaishi nayo katika mili yetu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia sanurikum ayatina, tutawaonyesha dalili zetu, fil afaqi, katika nyanja mbalimbali, katika mambo mbalimbali, katika mambo ya tiba Mungu atatuonyesha dalili zake. Yanakuja maradhi mpaka tunashindwa tutibu vipi. Katika mambo ya mvua, mvua inakatika mpaka tunasema tufanye nini mvua. Inakuja samaki mavuvi, mavuvi yanakosekana, tunasema tutumie dawa gani? Kwenye miogo huko na vyakula, kila miogo ina maradhi, ukenda migomba ina maradhi, ukenda mipapae inaumwa, ukenda mpunga siku hizi haufiki gotini, ushabaleghe na kuzaa, kote ni shida tupu. Sanurikum ayatina fil afaqi, katika sehemu mbalimbali tutakuonesheni dalili. Wa fi anfusikum, lakini tutakuonesheni dalili kupitia katika nafsi zenu wenyewe wanadamu, hata yatabayana, mpaka ifike mahala iwe wazi kabisa, annahu lhaqu, kwamba Mwenyezi Mungu anastahiki aabudiwe, Mwenyezi Mungu anastahiki atukuzwe, Mwenyezi Mungu amri zake zinastahiki kuheshimiwa. Lakini pamoja na dalili zote hizo fil afaki, tunarudi kama walivyorudi Bani Israila, zile tabia za watu na akhlaki wanazokuja nazo ndio tunazozikumbatia na kuziona tabia hizo na akhlaki hizo ndio nzuri za kuzifata. Tunakwenda pamoja. Inna haulai, Musa anawambia watu wake, hawa ndugu hawa makafiri hawa, mutabbarun, hawa ni watu wenye kuangamizwa, mahum fihi, kutokana na hichi wanachokiabudu, wataangamizwa kama watakufa nacho hichi. Ai halikum mudammarun, watadamirishwa, mahum fihi min ad-dini al-batil, kwa sababu hii ni dini ya batil. Wa huwa ibadatul asnam, ibada ya kuabudu asiyekuwa Allah, ibada hiyo ni batil. Hata kama itapigiwa makofi, hata kama itatengenezewa miundombinu, hata yatatengenezwa majumba makubwa, bado ibada anayoshirikishwa Mwenyezi Mungu, ibada hiyo ni batil. Sawa. Waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala wa huwa fil akhirati mina, atakuwa amekula hasara. Dini moja tu, ibada hiyo tu ndiyo itakayokupa radhi za Mola wako ukiwa duniani, ukiwa kaburini, na siku utakayokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo siyo dini nyingine, ni Uislamu. Na ukija katika maana ya Uislamu nini, unarudi huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyidana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni dini ambayo Mungu kwa umuhimu wa dini hiyo amemtuma kiumbe bora kabisa kuliko kiumbe yoyote. Hata Jibril hakupewa kazi hiyo, hata Israfil hakupewa kazi hiyo, hata Mikail hakupewa kazi hiyo. Kampa kiumbe bora kabisa, naye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amemtuma kwa yepi? Kwa mambo mawili, lihidayatihim au lihidayati nnasi. Kwanza awaongoze watu katika yale yatakayowapa kheri katika dunia na akhera yao, lakini wasaadatihim, awaongoze watu awafikishe katika heshima ya ubinadamu. Bila ya kuishi na dini ya Uislamu, mtu hawezi kuwa na heshima ya ubinadamu, kamathali lhimar. Sawa, Mtume Muhammad amepelekwa. Na maana unaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ukisema maneno haya, nini kinachokusudiwa hapa? Yajibu alaika, inakuwa ni wajibu juu yako, taatuhu, kumtii Nabii Muhammad fima amara, kwa yote aliyoamrisha, Wajitinabu, inakuwa ni wajibu wako kuyaepuka yote yote maanaha anhu, yale aliyoyakataza Nabii Muhammad, wazajara, na kuyakemea. Na jambo la tatu, inakuwa ni wajibu kwako tasdiquhu, kumwamini Nabii Muhammad fima akhbara, kwa yote aliyoyaeleza. Kwa hivyo kama hujui, unaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, maana yake ututhibitishie haya unaishi nayo. Jambo la kwanza, taatu rasulillah. Jambo la pili, tasdiquhu sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu, ijtinabu maanaha anhu wa zajara. Kusema tu ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini kama hukataziki, kama huamrishiki, kama huna twaa, ndiyo sawa sawa ile aya aliposema Mwenyezi Mungu innal insana la fi khusri, akasema illa alladhina amanu. Kutamka ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tayari ushakuwa muumini. Lakini Mungu hakuishia katika imani, akasemaje? Waamilu salihati, ili ufanikiwe ukishakushuhudia utekeleze kwa matendo taatu rasulillah, utekeleze kwa matendo sidiquhu ma akhbarahu bihi. Na jambo la tatu, wajitinabu ma naha anhu wa zajarahu, yale aliyoyakataza Bwana Mtume sallama. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, wa batilu ma kanu ya'malun. Qal, Musa akaendelea kuwanasihi na kuwafahamisha watu wake, aghaira Allahi, dini isiyokuwa ya kumwabudu Allah. Aghaira Allahi, dini isiyokuwa ya kumwabudu Allah. Abghikum ilaha, ndiyo niwafanyieni na niwatafutieni kuwa ndiyo Mungu anayestahiki kuabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa anawauliza hivyo, hamzatul inkari Kwa maana hilo ni jambo lisilokubalika, hilo ni jambo lisiloingia akilini. Aghaira Allahi abghikum ilaha, asiyekuwa Allah ni watakieni mwingine kuwa ndio awe Mungu wa kuabudiwa. Wa huwa, ili hali huyo Allah mtukufu tunayemsema, fadhalakum, yeye amewafadhilisheni nyinyi. Sifa ya kwanza ya kuwafadhilisha, amewaumbeni nyinyi kuwa wanadamu. Heshima kubwa. Walaqad karramna bani Adam. Fadhalakum, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu amewafadhilisha ala alalamina, amewafanya nyinyi Bani Israil kuwa bora kuliko walimwengu wote katika zama kabla ya kuja Nabii Muhammad. Leo sisi ni ummati bora kuliko nyumati zote, lakini kabla yetu sisi ilikuwa ummati bora kwa nyumati zilizotangulia ni ummati wa Musa. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Kwa hivyo tayib, fadhalakum wa huwa fadhalakum ala alalamin, ay aatlubu lakum maabudan, kweli ni watafutie muabudiwa, ghaira Allahi, asiyekuwa Allah, almustahiqi lilibada, ambaye Allah ndiyo anayestahiki kuabudiwa. Walhal, ili hali anna Allaha faddalakum, Mwenyezi Mungu amewafadhilisheni ala ghairikum, kwa wengine wasiokuwa nyinyi, binniami aljalila, amewapa neema nyingi tena kubwa kubwa. Tayib, Alimamu Tabari anasema Fadhalakum ala alami daharikum wa zamanikum, amewafadhilisheni kwa walimwengu wa zama zenu na dahari zenu. Sio hivyo tu, wa idh anjainakum, ebu kumbukeni miongoni mwa vichocheo vya kuwafanyeni mutambue utukufu wa Allah, mumpwekeshe Allah, mumwabudu Allah. Idh anjainakum, kumbukeni, kwa maana wadhkuru ni'matallahi alaikum idh anjainakum, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amewaokoa min ali Firauna, akiwatoa katika mateso, katika manyanyaso, katika minyororo, katika udhalilishaji wa watu wa Firauni. Na Firauni mwenyewe yasumunakum su al-adhabi, Firauni alikuwa anawaonjesheni adhabu mbaya mbaya, adhabu ambazo hazielezeki. Mwenyezi Mungu akawatoa katika mikono ya madhalimu hawa. Basi hamuoni hichi kiwe kigezo na kishawishi cha nyinyi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu Mtume sallama anatuambia hizi nafsi zetu, yani sisi binadamu kikawaida, hukosi watu wa kukusema vibaya, Jirani zako, wakati mwingine ndugu zako. Kwa hivyo Mtume sallama anatuambia ukitaka kupona na maneno mabaya mabaya ya watu hao, mali aliyokupa Mungu itumie. Ukenda kununua madagaa na wao wagawie wale jirani zako. Ushafahamu? Yule anayekusema sema vibaya katika jirani, yeye ndo mpelekee kingi yule. Na yule ndugu yako unaomuona yeye maneno machafu machafu, mpelekee ulichojaaliwa. Ndio unailinda heshima yako kwa kutumia mali yako. Kwa hivyo hata Mwenyezi Mungu Subhana zile neema na fadhila anazotupa, basi angalau zituzuie kwenda kinyume na amri zake. Sawa? Hal jazaul ihsan? Tayib, anatuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh anjainakum, kumbukeni pale tulipowaokoa min ali Firauna, kutoka na mateso ya watu wa Firauni, yasumunakum su'al adhabi, wanakuonjesheni adhabu mbaya mbaya. Ay wadhkuru ya bani Israil an-ni'ma alladhi, zile neema ambazo salafati minni ilaikum, zimetoka kwangu kuja kwenu, hina anjaitukum, pale nilipowaokoa, min qaumi Firauna, yudhiqunakum, akawa anakuonjesheni wanakuonjesheni, afdhaa anwa'il adhabi, aina mbaya mbaya za adhabu, wa aswaahu, na aina mbaya mbaya ya mateso. Thumma fassarahu biqaulihi, adhabu mbaya yenyewe anaitafsiri Allah mwenyewe, yukatiluna abnaakum, walikuwa wanawaua vibaya vibaya, ndio neno katala. Yukatiluna abnaakum, walikuwa wanawaua vibaya vibaya, wanawaua watoto wenu wa kiume, ambalo ndiyo taifa endelevu katika nchi yoyote. Wayastahayuna nisaakum, wakawa wanawaacha wake wenu, yani watoto au wake wenu wanawaacha kwa madhumuni gani? Wawapate kuwatumia na kuwatuma basi. Lakini wale wanaume walikuwa wanaogopea wanaweza wakaja wakachukua madaraka wakatunyang'anya madaraka yetu. Watu akili zao zimejengeka, wakifika katika mali au wakifika katika madaraka, kama kwamba yeye kazaliwa, anaambiwa wewe nafasi yako ni kuwa tu Nafasi fulani mpaka ufe. Ushafahamu eh? Na kama kuna mtu yoyote anaizungukia zungukia nafasi hiyo, yuko tayari kufanya lolote, lakini yeye ile nafasi alivyoambiwa, sijui kwa wahai au unatoka kwa Ibilisi, ameambiwa nafasi hii wewe ni mali yako. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu, wa fi dhalikum, kule kuteswa mlikokuwa mkiteswa, balaum min rabbikum, ule ulikuwa ni mtihani mkubwa ukitoka mbele za Mola wenu, adhim, mtihani mkubwa. Wafasiri wengine wanasema hii balaun ni neema. Wa fi dhalikum, kule kuokolewa na Mwenyezi Mungu na mateso ya Firauni, balaun ilikuwa ni neema, min rabbikum adhim, ilikuwa ni neema inayotoka kwa Mola wenu, tena ni neema kubwa. Tayib, wa waadna Musa 30 laila, baada ya hapo Musa tulimpa ahadi, kwa maana tulimuamrisha afunge siku 30. Wa waadna Musa, tulimuamrisha Musa 30 laila, afunge siku 30. Baada ya siku 30 atakwenda kupewa kitabu cha Taurati iwe ni muongozo kwa wana wa Israeli. Na Musa aliwaahidi watu wake hivyo, akatekeleza funga hiyo Musa ya siku 30. Na hii funga haikuwa ndani yake kupiga mswaki. Alipoona zimekamilika siku 30, akaona kinywa chake harfu yake si sawasawa kwenda kuzungumza na mfalme wa wafalme, akaamua kusugua meno yake. Aliposugua meno akaambiwa, Musa, hukujua kwamba kinywa cha anayefunga ile harufu yake inda Allahi, mbele za Mungu, atyabu, inanukia vizuri zaidi min rihil miski. Kwa hivyo huwezi kuja zungumza na mimi wakati ile harufu nzuri itakuwa imeshaondoka. Ndio anasema Allah, wa atimamnaha, tukazikamilisha hizi siku 30 biashrin, kwa kumuongezea siku 10. Akaambiwa afunge siku 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ikatimia miqati kwa maana ya muda. Miqati iko mbili, kuna miqatu zamani na miqatu almakani. Kwa hivyo miqatu ya hapa miqatu zamani. Hija ina miqati mbili, ina mikati mbili. Ibada ya hija huhirimiwa katika miezi ya mfungo mosi, mfungo pili na siku 10 za mfungo tatu. Hiyo ndiyo miqatu zamani. Lakini miqatu makani kuna Dhulhulaifa, Yalamlam, Qarnul Manazil, Aljuuf na nyinginezo. Sawa. Ukitaka kwenda kuhiji ni lazima uhirimie katika vituo hivyo, lakini ibada yenyewe ina miezi yake inayopasa kuhirimiwa. Sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa atimamnaha, tukaikamilisha ile funga siku 30 biashirin, kwa kumuongezea siku 10 ili tupate ile harfu iliyotamu. Fatamma miqatu rabbihi, ikakamilika muda ambao Allah alikusudia aufunge Musa, muda wenyewe 40 laila, siku 40. Ay waadna Musa limunajatina baada mudhi 30 laila, baada ya kupita siku 30. Wa akmalnaha biashri layalin fatammatil munajatu baada 40 laila, baada ya siku 40. Imamu Zamakhshari anasema ruwiya anna Musa Waada bani Israil, aliwaahidi wana wa Israil, wa huwa bimisra in ahlaka Allahu aduwahum, kwamba Mungu akimwangamiza adui yao, atahum bikitabin, atawajilia na kitabu, min indillah fihi bayanun, ndani ya kitabu hicho kuna ubainifu, ma ya atuna wa ma yadharuna, yale wanayotakiwa kuyafanya na kuyaacha. Falamma halaka Firaunu, alipoangamia Firauni, saala Musa rabbahu lkitaba, Musa akamuomba Mola wake kitabu, fa amarahu biswaumi 30 yauma. Nini unajifunza katika funga? Maana yake kama una maombi yako, kama una shida zako, Mwenyezi Mungu anatufahamisha hapa, tangulia basi kwa kufunga. Sawa, kama unaweza siku 3, alafu omba unachotaka. Kama unaweza siku 7, alafu omba unachotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusikiliza. Tunafahamiana? Tayib. Basi akaamrishwa afunge siku hizo 30 yauma, wa huwa shahru Dhilqaada, ulikuwa mwezi wa mfungo pili, Akaufunga mwezi wote huo. Falamma atamma 30 ankara khulufa famihi, akachukia Musa mwenyewe harfu ya mdomo wake, taghaira raihatihi, kule kubadilika harfu yake. Fatasawaka, akasugua meno. Fa auha Allahu ta'ala ilaihi, ama alimta anna khulufa fami saimi atyabu indi min rihil miski, hujui hilo? Fa amarahu ta'ala an yazida alaiha 10 ayami min dhilhijja, akamwamrisha afunge siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Sawa. Kwa hivyo na wewe ukifunga siku 10 za mfungo tatu, hal kadhalika funga inayo asili hiyo, hata Musa alifunga katika siku hizo. Sawa. Fai wakala Musa, Musa akati anaondoka sasa kwenda munaja, anaacha maagizo li akhihi Harun, anamwachia ndugu yake Harun, anamwambiaje? Ukhlufuni fi qaumi, kuwa badala yangu mimi kwa hawa watu wangu. Haruna alikuwa msaidizi wa Musa. Anapoondoka kiongozi, yule msaidizi anakamata nafasi ya kiongozi, si ndio ilivyozoeleka? Ukhulufuni, kaa badala yangu mimi, fi qaumi, kwa hawa watu wangu, aikun khalifati fihim ila an arjia, mpaka nitakaporudi. Harun anaagizwa hivyo. Lakini angalia wasia wa Musa kwa ndugu yake. Tena Musa ni mtume na Haruna ni mtume. Musa hana wasiwasi na Harun, na Haruna hakuwa wakutiliwa mashaka kwa sababu wote ni mitume. Lakini anamwambiaje? Wa aslih, katika uongozi wako kuwa mtu mwenye kuwapendelea kheri hawa unaowaongoza. Sawa, unajifunza hilo. Wa aslih, nakupa dhamana hii, naondoka, lakini hawa unaowaongoza wapendelee kheri, islahi, kuwapendelea kheri, kusimama katika yale yanayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Musa anaacha agizo hilo kwa ndugu yake, wa aslih, kuwa na islahi, pendelea kheri, wafanyie ihsani hawa walio chini yako, wala tattabi'i sabila almufsidin. Kuna watu wakipewa uongozi hufanya fisadi, basi wewe usifuate nyenendo za hao mafisadi. Nakupa agizo, naondoka, hawa unaowaongoza watakie kheri hawa. Mfahamu eh? Watakie kheri. Hili neno kubwa sana, uwezo tu wa kulichambua unakuwa mgumu, pengine na muda hautoshi, Lakini hili neno wa aslih linatoka kwa mtume, wa aslih linakwenda kwa mtume. Kwa nini aseme hivyo Musa? Alafu kwa nini Haruna aagizwe hivyo wakati Musa ni mtume na Haruna ni mtume? Unafundishwa wewe uliyepewa usheha. Umefahamu kwamba hii dhamana hii, usijifanye Mungu mtu. Hawa walio chini yako wote usiwabague, hawa wote wako chini yako. Wa asli wala tattabi subula sabila alfmufsidin, usifuate njia ya watu mafisadi. Ikiwa haiwezekani wewe kusimama katika nafasi uliopewa kwa isilahi kwa wale unaowaongoza, bora wewe ushindwe, mimi nafasi hii siwezi. Usiangalie kula tu, angalia kuna moto unakokwenda. Kama huwezi kusimamia nafasi hiyo kwa haki, wewe umewekwa tu, lakini kuna maagizo ambayo si ya haki, wewe unatakiwa uyatekeleze na huwezi kukataa. Bora useme nafasi hii mimi siwezi. Lakini Mungu anakuagiza wala tattabi sabila almufsidin. Kuna mafisadi. Mafisadi ni wale wanaokwenda kinyume na amri za Allah, ndio mafisadi, ndio wanaoharibu dunia. Ndio maana alipoondoka Musa, Samiriyu naye akalianzisha pale, akatengeneza kidama chake, si ndivyo ilivyo? Katika surati Taha Mungu katueleza hivi. Basi Haruna kapiga dawa ya kumwambia Samiriyu, sio unavyofanya, sio haki hii. Lakini siku zote unaliona ili vuguvugu duniani lilipo, Ukianzisha jambo lolote ukosi wanachama. Lolote lile, hata liwe baya kiasi gani, ukianzisha utapata wafuasi. Firauni kaanzisha kujiita Mungu, si alipata watu? Mfahamu? Kwa hivyo tayib, imeniondoka ile point. Wala tattabi sabila almufsidin, usifuate njia ya watu mafisadi, watu wasiomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, baada ya Samiriyu kutengeneza kidama chake, kapata kundi lake linaabudu kidama. Haruna alayhi salam, wale waliobakia katika tauhidi alikaa nao pembeni, hakuondoka. Anamgoja nani? Musa alayhi salam, mtume wa Mungu, anaiona shirki ile inafanyika pale. Hakuchukua mapanga kwenda kuwapiga, wala hakuchukua wale waliobaki katika imani akaondoka nao akasema lenu hilo. Ushafahamu hoja. Anakuja Musa anamuuliza, kwa nini umewaacha watu wanaabudu hivi? Kwa nini wewe usinifuate mimi? Anamwambia khiftu, sababu ya kutokuondoka hapa nimeogopea antakula, wewe usije ukasema uliondoka ukiniachia maagizo. Nimeogopa usije ukasema farakta baina bani Israila, wewe umewagawa wana wa Israili. Tizama, Haruna anakaa mahala anashirikishwa Mwenyezi Mungu, lakini anaogopa kuondoka kwa sababu anaogopa asiambiwa yeye kawagawa bani Israila. Leo sisi tunaoitwa mashehe, kazi kuwagawa watu, kazi kuwakufurisha watu, kazi kuwatoa watu peponi, kazi kuambia wewe wa motoni. Sijui mamlaka haya katupa nani? Tumefahamiana? Sijui nilivyokusudia. Tai wa aslih wala tattabi'i sabila almufsidin Walamma jaa Musa limiqatina, Musa alipokuja katika ahadi yetu, miqati, mahala tulipoahidiana naye tukutane. Wakallamahu rabbuhu, Musa akanenezwa na Mola wake, akayasikia maneno ya Mola wake. Kallamahu rabbuhu qala, hapa Musa akasema, qala Musa akasema, rabbi, ewe Bwana wangu, arini, naomba unionyeshe, andhuru ilaika, nikuone ya Rabbi, sauti yako tamu, naridhika ninavyokusikia, lakini mwanadamu imekuja shauku nyingine, naomba niione dhati yako. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allahi Musa, lan tarani, hutaweza kuniona. Lan tarani, hutaweza kuniona. Kwa nini hutoweza kuniona? Kwa sababu umbile lako, viungo vyako, nguvu yako ni ndogo ya kuiona dhati ya Mola wako. Huwezi. Lan tarani, huwezi kuniona Musa, anaambiwa na Mola wake, eh? Walakin, lakini ili upate uthibitisho, undhur ila aljabali, angalia jabali lile nene kubwa lile, fa inistaqarra makanahu, mimi nitadhihirisha nuru yangu pale, bikadiri nisfu ummula, kama hivi nusu ya kidole tu, dhati ya Mwenyezi Mungu nuru yake anaidhihirisha katika hilo jabali. Anamwambia fa inistaqarra makanahu, ikiwa lile jabali baada ya kudhihirisha hiyo nuru yangu bikadiri nisfi unmula, kama litabaki pale pale, likibaki zima, fasaufa tarani, hapo huenda ukaniona. Tunafahamiana? Allah anasema falamma tajalla rabbuhu, Mwenyezi Mungu alipodhihirisha hiyo ummula ya nuru yake, liljabali, katika lile jabali, jaalahu, alilifanya Allah jabali lile daka, kuvurugika na kusagika sagika, likageuka unga mtupu. Wa kharra Musa saiqa, alipoiona ile hali jabali namna linavyotafunika, basi Musa aliporomoka chini, kaanguka, kapoteza ufahamu. Kharra Musa saiqa, kaporomoka Musa ajifahamu tena. Ai falamma dhahara min nuri llahi, ilipodhihiri katika nuru ya Allah, kadiru nisfi unmulatil khinsari, kidole kidogo, indaka aljabalu watafattatat wasaqata Musa maghashiyan alaihi min hauli ma raa, Musa akaanguka akapoteza fahamu kutokana na uzito na kishindo wa kile alichokiona. Falamma afaka, baada ya muda aliporejesha fahamu zake, qal, Musa mwenyewe akataka udhuru kwa Mola wake, subhanaka, umetakasika ya Allah, tubtu ilaika, naomba msamaha kwako, natubu ya Allah, kuomba ambacho sikustahiki kuomba. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni muumini wa mwanzo kuamini kwamba wewe umetukuka Allah, wewe huna mshirika Allah, wewe huna mfanano Allah. Anasema maneno haya Musa. Hapa kuna maelezo mengi. Anasema Ibnu Kathir, inna kathiran, hakika ya watu wengi, wakad ashkala harfa lan, imewapa mushkeli harfu ya lan, lan tarani hahuna ala kathirin min alulamai, wanawazuoni wengi, liannaha, kwa sababu lan maudhuatun linnafi ataabidi, imewekewa kwamba inakanusha ukanusho wa milele, kama kwamba Mungu haonekani milele.
Shafahamu kwa kutumia hiyo lan tarani, milele hutaniona, kwa sababu hii lam lan ina maana hiyo harfu nasbin harfu nasbin wastiqbalin, sawa. Kwa hivyo inasema hivyo. Haya, fastadalla bihi almu'tazilatu, wale walio na madhehebu yanayoitwa Mu'tazila, wao wamechukua ushahidi ala nafi ru'yati, kwamba Mungu haonekani fi dunia wal akhira, duniani na akhira. Hoja yao nini? Lan tarani. Kwa sababu gani? Kuna lan, harfu nafyin wa nasbin wa istiqbali. Tunafahamiana eh? Lakini Shekhe al-Imamu Ibnu Kathiri anasema wa hadha adhafu al-aqwali, kauli ya kusema Mungu hatoonekana hii ni kauli dhaifu kabisa, liqaulihi ta'ala, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Sawa eh? Kwa hivyo Mungu ataonekana, ataonekana siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atawapa watu sifa maalum ya kuweza kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapo watu ndipo watakapoona ladha, watakapoona neema. Lakini kuthibitisha kwamba Mungu ataonekana kwa upande wa makafiri anasema kalla, kwa hakika innahum, makafiri, an rabbihim, kuhusiana na Mola wao, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, la mahjubuna, wao watazuiliwa, hawatamuona Allah subhana. Makafiri eh? Tumefahamiana. Qala imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu wa rahmatullahi alayhi, amesema nini Imamu Shafi'i? Fadalla hadha, aya hii kwamba kalla innahum an rabbihim yaumaidhin lamahjubuna. Aya hii Imamu Shafi'i anasema inafahamisha ala anna almu'minina, kwamba waumini siku ya Kiyama la yuhjabuna anhu, hawatazuiwa wasimuone Allah mtukufu eh? Hayo maneno yako katika tafsiri ya al-Imamu Ibn Kathir. Wakad thabata ani nabii, imethibiti kwa bwana mtume annahu qala fi qawlihi ta'ala, kwamba mtume amesema akitafsiri kauli ya Mwenyezi Mungu, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, anasema wale waliofanya matendo mema duniani, lilladhina ahsanu, waumini wamefanya ibada, wameacha maasi, alhusna, Mungu atawapa pepo. Alhusna inatafsiriwa aljanna, anatafsiri mwenyewe Mtume, Mungu atawapa pepo wenye kufanya mazuri duniani. Lakini wa ziada, na hii ziada Mtume akaitafsiri an-nadharu ila wajhi llahi lkarim, Mungu atawapa na nyongeza waumini ya kuiona dhati ya Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'idin hadha ma tuaduna likulli awabin hafidhin man khashiya arrahmana, yule ambaye anaishi katika dunia akiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu bilghaibi, ili hali Mungu mwenyewe hamuoni, ili hali kiyama chenyewe hajafika, ili hali moto wenyewe hajaujua, anamuogopa Mungu bilghaibi. Wajaa, akaja siku ya kiyama biqalbin salimin, na moyo uliosalimika na shirki, moyo uliosalimika na kibri, moyo uliosalimika na ujuba, moyo uliosalimika na ria. Waambiwe watu hao, udkhuluha bisalamin, ingieni katika pepo wala msigombee, ingieni kwa salama, hakuna kuvutana mashati bwana eh? Hakuna atakayechelewa, hamuingii katika holi moja.
Udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khuludi. Allah anasema hiyo ndiyo siku, ikianza siku hiyo ni siku ya milele, hakuna tena usubuhi, mchana na jioni. Dhalika yaumul khuludi lahum ma yashauna, watu wa peponi watapata wanachotaka. Sawa? Hata wakitaka kumuona Mungu, Mungu atawapa nafasi hiyo. Lahum ma yashauna waladaina mazidun, mbele zetu Allah anasema tuna ziada. Ametafsiri Bwana Mtume waladaina mazidun, hiyo maziada yenyewe ru'yatu maulana, ni kumuona Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, tunakuomba tujaalie sisi tuwe katika ashabul janna, lakini tunakuomba ya Allah tukaione dhati yako siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, jaalia kheri hizo na kwa wazazi wetu. Ya Rabbi, jaalia kheri hizo na kwa walimu wetu. Ya Rabbi, jaalia kheri hizo na kwa ahali zetu. Ya Rabbi, jaalia kheri hizo na kwa watoto wetu. Ya Rabbi, jaalia kheri hizo kwa kila ambaye atakufa na kalimatu tauhid. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Kuna aya ilikuwa tumalizie hapo. Qala ya Musa, Allah anasema Musa, inni istafaituka, mboni Musa nimekuteua, ala nasi, nimekuteua kuliko watu wote, birisalati, nikakupa ujumbe wangu, wa kalami, nikachagua kukuneneza wewe, fakhudh ma ataituka, chukua haya niliyokupa. Anaambiwa Musa, chukua haya niliyokupa, tosheka nayo haya. Wakum minashakirin, kuwa miongoni mwa wenye kushukuru. Neema iliyoje kupewa utume, neema iliyoje kupewa Taurati, neema iliyoje kufanywa ulul azmi, lakini neema iliyoje kuchaguliwa wewe kuwa kalimullah. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah, miongoni mwao kuna waliosemezwa moja kwa moja na Allah, akiwamo Nabii Allahi Musa alayhi salam. Kwa hivyo hii aya lan tarani imeelezwa katika Suratul An'am, lakini vile vile katika Suratul Najmi kuna maelezo ya kutosha, ikiwamo na safari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Isra Miraji, akapandishwa mpaka katika mkunazi, akafikishwa katika Sidratul Muntaha, ila an samia sarifa al-aqlamu bil umuri al-maqdiya, bado akavuka hapo ila al-maqami al-mukafahati alladhi qarrabahu Allahu fihi wa adnahu. Mungu alimsogeza hapo, wa amatalahu, Mwenyezi Mungu akamuondoshea mtume wake hujubal anwari aljalaliya, mapanzia ya nuru akamuondoshea mtume wake. Faarahu, Mungu akamuonyesha bwana mtume biainai raasihi, kwa macho mawili ya kichwani kwake, sio ndoto, akamuonyesha min hadharati rububiyati ma arahu, katika hadhara hiyo ya uungu ayo ambayo Mungu alimuonyesha mtume wake. Wanawazuoni hapa pia wana ikhtilafu. Je, bwana mtume alimuona Mwenyezi Mungu katika safari hiyo, au bwana mtume alizungumzishwa tu na Mola wake huko? Lakini kibinadamu haingii akilini ualikwe ugeni alafu aliyokuwa amekualika akuwekee sahani ya chakula alafu yeye aondoke. Kwa watu waliokuwa na nafasi zao hawezi kula. Ndio maana siku aliyokuja nani, Salmanul Faris kwa Abu Dardai, Abu Dardai alikuwa anafunga, Mpaka kitanda cha mke wa Abu Dardai kanga ikawa inachafuka kitandani kwa vumbi, eh? Abu Dardai mchana kafunga, Abu Dardai usiku ana qiyamul laili. Mama anagugumia hampati Abu Dardai. Si unamjua Abu Dardai? Umefahamu? Anamlilia Abu Dardai, subhanallah. Anafika Salmanul Farisi anamuuliza, vipi na kuona umezeeka mtoto wa watu? Anasema huyo rafiki yako Abu Dardai hana shida na sie, toka tumefika hapa hata vumbi hakung'uti. Allah, watu wataka vitu vyao. Fahamu bwana. Kwa maumbile ulioumbiwa usijidai mimi sishughuliki na mwanamke uongo, labda uwe mbovu, lakini hapo hata ukiwa waziri mkuu ukirudi nyumbani unavutwa ndevu, sasa ndo nini? Unanyamaza tu, lakini huko nje ukitoka tu watu wamekauka, eh? Uladadeki, oh. Basi pakaandaliwa chakula, Abu Dardai kamwekea Salmanul Farisi, anamwambia tafadhali rafiki yangu, ndugu yangu katika Uislamu, karibu ule. Anaambia nani? Uniwekee chakula alafu nile peke yangu? Mimi siwezi hivyo, kama hapana rejesha chakula. Mimi nimefunga, ndio basi rejesha, tutakula sote tukifungua. Ah, manake mimi sili peke yangu. Abu Dardai kalazimika afanye nini? Ale. Na ilipofika usiku kaandaliwa pa kulala Salman. Abu Dardai anamwambia mimi bwana ninakwenda zangu kusimama sasa kuswali. Anamwambia ho, haikuja hivyo katika sheria bwana, nenda kapumzike kwanza ndani huko. Kwani kalala, imefika saa 5 kashainuka anda kutia udhu. Ambia bado wakati wa swala za usiku kuna ibada nyingine huko ndani, kwa unafanya uhuni bwana. Umefahamu eh? Sasa tunachokizungumza tumesema kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni, lakini haiwezekani mtu amwalike mgeni alafu mwenyeji wake asimuone. Sawa eh? Yule bwana Wasira kwa kupita katika njia mbili pale leo Barazanji, kwa kuwaogopa wale wanaosema wanamwambia muongo yule, ndo akasema faarahu, ile hamza tutaadia, Mungu alimuonyesha Nabii Muhammadi ma arahu, hakusema faraahu, kwamba Nabii Muhammad alimuona Mwenyezi Mungu. Alisema Mwenyezi Mungu alimuonyesha Nabii Muhammad ma arahu, ayo aliyomuonyesha. Umefahamu? Kwa sababu yule mwandishi aliwajua kuna watu wasiokuwa na adabu wanakuja.